Wenye roho ya kukunja, wenye roho mbaya, wasiotaka mafanikio ya mtu, wao wanakwenda kuona kwamba mtu asiwe na chochote, akiwa na chochote huyu ndo haya mambo ya kurogana rogana hapa. Wanaweza kaa shamroga yule. Hivyo hivyo, wanaweza kaa shamroga, hivyo hivyo, wanaweza kaa shamroga, hivyo hivyo, wanaweza kaa shamroga, hivyo hivyo, wanaweza kaa shamroga kwa sababu wanaomfuatilia ni watu wengi, alafu wana roho za kukunja, roho mbaya. Full stop. Hicho mimi naamini ndio maana Diamond hawezi kutafuta kiki kwa kwenda kutengeneza mazingira, mimi naumwa, niko hospitali, ili kuwapunguza watu kwenye ukumbi wasiende kule kwa Harmonize. No. Mimi nasema hivi mara mbili mbili, sawa, nawaambia mashabiki wa Diamond, nawaambia mashabiki wa Hamo, hata kama akaingiza milioni 400 au milioni 350 au 300, ukitoa makato ya fedha ambazo zinatakiwa alipe eneo lililofanyika, sawa, wale watu waliokuwa nao kuwalipa, sawa, kwa vyovyote vile anabaki na nusu au anabaki na robo, ndio anaobaki nayo, kwa sababu wewe huwezi kusema kwamba umefanyia eneo lako katika eneo lako ambayo hujalipia au uliofanya nao kazi au wapi 200.
Fanyika Masaki huko.
Masaki. Sasa Masaki mchezo? Sio mchezo, ni pesa nyingi. Masaki pale unalipia hela ya maana. Watu waliandaa toka wanaandaa ile maeneo ya show, mameza yale manini, ukumbi wenyewe kuupamba vizuri. Wameanza karibu wiki nzima wanafanya ile kazi, wanatoka hivi hivi bila kuchota hela.
Ila watu wanasema kwamba kuelekea tarehe 31 mwezi huu, Diamond na Zuchu watakuwa na show yao ya kufungia mwaka. Kwa hiyo watu wakaona endapo Harmonize atajaza basi atakuwa ameharibu bajeti za watu. Kwa hiyo watu watatumia pesa siku ya Christmas ambayo ni siku ya jana, lakini watakosa pesa bwana za kuingia siku ya tarehe 31. Na ndio maana hata matangazo mengi hayapewi promo sasa hivi ya Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo Diamond maybe anaumwa ili akwepe aibu ya tarehe 31 ya kuto kujaza, ama alitaka aharibu sherehe ya jana ili mradi yeye wale wateja sasa wasioingia jana waje kuingia tarehe 31. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo ambayo watu wamehadisi sana mtandaoni.
Sasa wewe unafikiri, ngoja, wewe unafikiri ifikapo tarehe 31, sawa, watu walioingia pale, sawa, watu walioingia pale kwa Harmonize kwamba watashindwa kuingia kwa Diamond? Sasa watu wenyewe walioingia kwa Harmonize alikuwa analalamika, analia. Analia kwa maana ya kwamba hana fedha. Sawa, anamwambia mtu yoyote ambaye nimefanya naye kolabo ya wimbo wa aina yoyote, asipokuja kwenye ukumbi wangu, asipokuja kwenye show yangu, huyo sintapiga naye story wala kusalimia naye, atakuwa na roho mbaya na mimi. Sawa, anaforce wale watu waende pale ili wamboost kidogo, akilipalipa madeni pale, akilipalipa watu waliofanya nao kazi, sawa, senti itakayobakia, sawa, ile senti ile ile, sawa, akalipe kodi ya nyumba kule anakokaa, akalipe Konde Gang, akalipe kodi ya pale. Ni mwaka mwisho wa mwaka huu umepanga nyumba, serikali inataka kodi zake, umepanga sijui vitu gani wakija, baba, sio mchezo. Kwa hiyo stress za Harmonize ni kutafuta fedha, kutengeneza mazingira ya kule anakokaa, ya pale anapo Konde Gang ilipo, sawa, nyimbo anazozitoa. Yaani sio mchezo brother. Sasa swala la Diamond kusema kwamba tarehe 30 ana show, sawa, ni mwisho wa mwaka. Na ndio maana hakumwekea masharti mtu. Wewe nenda, una 50,000, una 20,000, una laki, una 200,000, nenda. Sawa, hakuna shida. Lakini unakumbuka alivyozungumza Harmonize? Alikusaini kule Zanzibar, redio ya Wasafi FM, sawa. Kama ingekuwa wanasemaga kwamba ile redio ile TV sio yake, kwani hawasemagi hivyo? Wanasemaga hivyo watu wenye roho ya kukunja, wenye roho mbaya, wasiotaka mafanikio ya mtu. Wao wanakwenda kuona kwamba mtu asiwe na chochote, akiwa na chochote huyu ndo haya mambo ya kurogana rogana hapa. Wanaweza kaa shamroga yule. Hivyo hivyo, wanaweza kaa shamroga kwa sababu wanaomfuatilia ni watu wengi, alafu wana roho za kukunja, roho mbaya. Full stop.
Mganga wa Diamond kaishiwa nguvu.
Yaani wewe unakwenda kujiganga, kujiweka vizuri, huku wachawi pembeni wanawaambia wanafanya hivi, tupia inashindwa inarudi, unakwenda kwa mganga mwingine, tupia hii, tunataka kumfyatua yule, iko hivyo.
Yeye Harmonize anasema hata ukienda kwa mganga utaambiwa ameshakufa, haonekani, huwezi mroga tena. Kwa hiyo mganga wa Diamond ameshaishiwa nguvu, ameshindwa kumkinga Diamond.
Sasa homa zinapokuja au maradhi yanapokuja, maradhi yana tofauti. Kuna maradhi yanakuja ambayo Mwenyezi Mungu amesema lije kama testi, majaribio ya kukujaribu. Sawa, ugonjwa wa Mwenyezi Mungu wa Allah huwezi kuuzuia hata kama uwe mchawi vipi. Na ndio maana akikutaka ananyofoa tu roho, wewe ushalala, imetoka hiyo.
Huo ni wa Mungu au kalogwa?
Yule itakuwa ni homa tu za kawaida.
Unamshauri nini Diamond? Kwa sababu katika moja ya sauti ya zile clip zilizopostiwa daktari alikuwa anasema nitakulaza kwa masaa kadhaa ili mradi upumzike. Unafanya kazi sana, hupati muda wa kupumzika wa kutosha, kwa hiyo nakupumzisha kilazima hapa na kuwekea na drip. Ushaona? Kwa hiyo unamshauri nini Diamond bwana, mradi aendelee kulikava katika nafasi
Mimi ninachomshauri msanii wangu Diamond, msanii wangu Diamond, msanii wangu Diamond. Mimi ni mshabiki namba 1. Kama wapo watu wa namba 2, namba 3, lakini mimi nasema mimi ni mshabiki wa Diamond namba 1. Mimi ndo nakubaliana na vitu vyote anavyofanya Diamond na nyimbo zote anazozitoa Diamond. Sawa, na roho yake Diamond iko safi fresh. Diamond, nakupa ushauri ndugu yangu. Nakupa ushauri msanii wangu Diamond. Pambana kwa vyovyote vile uwe na dokta. Attention doctor, yani kama mwanasheria, kama vile wanasheria uliowabeba. Kuwa na mdokta mmoja mzuri, umlipe mshahara mzuri kama unavyowalipa hawa wasanii wako, kama unavyowalipa watangazaji wako. Sawa, uwe naye dokta awa na kufanyia checking na utengeneze mazingira ya kupumzika. Full stop, ya kupumzika. Unapumzisha mwili kwa sababu
kupumzika? Harmonize anampiga gepu.
hakuna mtu anaweza kumpiga gepo. Mimi ninachotaka kuzungumza jamani, Harmonize kwenye hata sasa hivi mmemwona kwenye tunzo Harmonize ameshako. Kuna sehemu kwenye tunzo wazungu hawajamchomeka. Yaani hawajamweka kabisa kwenye tunzo. Wanaokota tunzo Wasafi kule, anasema hawa michongo. Michongo? Na wewe fanya michongo basi. Wametoa hongo.
Diamond halali.
Akina Dingano, ile wamehonga.
Diamond halali, Diamond anakesha sana.
Wamehonga. Sasa
Watu unasikia wamempa hadi Zuchu mradi wanapumzika, lakini wapi?
tunachomshauri sisi mashabiki, tunachomshauri sisi ndugu zake, mashabiki wake, tunamshauri kwamba kwanza awe na dokta, pili awe anapumzika.
Awe bize na Zuchu.
Asiwe bize na Zuchu, asiwe bize na Zuchu.
Sasa atapumzika wapi?
Zuchu ni msanii wake, Zuchu ni msanii wake, sawa. Pia Zuchu ni mpenzi wake, sawa, lakini uwe na muda wa kupumzika.
Na Zuchu
Sisi vijana tuna affect, yani tuna affect mwili, tunauchosha mwili kwa sababu ya kufanya kazi kila wakati, hakuna muda wa kupumzika. Sasa Zuchu ni mpenzi wake, sawa, na Zuchu anafanya tabia zile ambazo anazozitaka Diamond, ili mradi atangaze ndoa, ili mradi afanyeje, aweze kuolewa na Diamond, sawa, yuko okay. Lakini sasa Diamond aende taratibu, aende taratibu ili kupumzisha mwili, hususan kwenye mziki, hususan kwenye kazi zake anazozifanya. Mziki sawa, kwa vyovyote vile atakaa ubaoni, anaandika nyimbo, anatoa nyimbo kama hivi. Nyimbo anazozitoa Diamond siku zote, kwanza huwa na nusu kipande, anatupia kipande kwenye mtandao, anaangalia kitamuvu vipi.
Asiwe bize na mapenzi.
Mzee mapenzi kwa vijana kama sisi lazima.
Awe bize na kazi, aache kuwa bize na kazi, awe bize kidogo na Zuchu.
No, sawa, awe pumziko lazima awe na vitu vyote viwili, vitatu, vinne, vitano, apumzike navyo kidogo.
Ndio pumziko.
Sio kwamba apumzike aache kabisa, haiwezekani, huwezi kuacha. Wewe kijana utaachaje mambo hayo bwana? Haya ndio mambo yetu sisi tunaruka. Haiwezekani bwana. Mimi ninachosema bwana, apige kazi sana kwa Zuchu yani.
Pige kazi sana kwa Zuchu. Pige sana kazi kwa Zuchu.
Apige sana kazi kwa Zuchu yani.
Tunaendelea kuchoka.
Hivyo hivyo. Atakuwa anapumzika babu, sio kila wakati, kila saa. No. Siku nyingine unaweza kulala siku mbili, siku tatu hujagusa mashine. Siku ya nne unaigonga yani. Siku ya tano unaigonga yani, unakaa hata siku tano, siku sita, lakini kigongo unagonga fresh. Fresh mwanangu.
Mama Dangote chozi lilikuwa kama linamtoka hivi kwa mbali kwenye clip hivi.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu unapomuuguza.
Inaonekana hali ya Diamond ni mbaya sana ilikuwa. Mpaka analia.
Ni kweli homa inapoingia kwenye mwili kwa binadamu wa aina yoyote, sawa, inaingia iko tight na siku nyingi sana hajaenda hospitali. Mimi nadhani hata checking yani alikuwa haendi.
Wengine wanasema alikuwa anamuiga Harmonize, sasa imemtokea puani, kukohoa.
Kumuiga vipi sasa?
Mambo ya kukohoa.
Huko alikuwa anavuta sigara au?
Mambo ya fulani.
Sasa ile ya ile Harmonize ile ni kukohoa, ni masigara yale. Yale masigara.
Yes, ndo alikuwa na Mondi kajiingiza huko huko ndo akamtokea puani.
Anavuta sigara.
Nimesikia za ndani. Dingano alisema kwamba Harmonize mwenyewe alifundishwa na Diamond. Sema Diamond kazidisha ila chini kimya kimya.
Kuvuta sigara.
Sina uhakika na hilo bwana, hilo ni uongo bwana, sio kweli. Hiyo sio kweli.
Harmonize katoka nazo tabia huko tu mtaani.
Tabia ya kuvuta sigara Harmonize ni baada
Kwa hana, anasikia kavutia Wasafi.
na Wasafi kwenyewe alikuwa havuti sigara kama alivyokuwa peke yake. Alivyokuwa peke yake ndo kazidisha kuvuta sigara kwa sababu hakuna mtu anayeingia ofisini kwake dhidi ya yeye anaingia ofisini kwake. Lakini huko Wasafi alikuwa anaonekana kwamba havuti sigara kwa sababu alikuwa anaingia ofisini kwa watu. Sasa alivyotoka pale ameenda kukaa peke yake ndo anavuta sigara mpaka naona mpaka ganja sasa. Kwa sababu ametoa manyimbo ambayo mpaka BASATA wameingilia kati bana, wizara ya nani imeingilia kati, unatoa manyimbo ya kuhamasisha vijana wavute sigara, maana yake nini? Unatuletea habari za Jamaica bwana. Nenda kaimbia Jamaica huko ndo upate mashabiki mzigo, kwa sababu masigara yanauzwa tu kama sports na embassy kwenye maduka tu ya kawaida. Sasa nenda Jamaica ukatoe manyimbo akina Bob Marley huko ili mambo yawe sawa. Na ndio anavyotaka kufanya. Ndio maana unaona miziki yake inakuwa inabuma, inashuka, anashindwa kuelewa, anaona kama vile anafatwa fatwa. Hakuna mtu wa kumfuata na wala wa kukaa kufanya naye discussion yoyote. Hayupo. Hayupo. Na Diamond ndio maana miaka ni 10 na anatoa nyimbo kali. Nyimbo ikitoka first lazima iburuzwe kwamba inashushwa, nyimbo gani, nyimbo gani. Lakini ikikaa wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, iko up, iko mbele. Sababu inatoka nzima, inatoka kipande, alafu inakuwa inatolewa nzima. Ndio kinachofanyika. Sasa hakuna cha kunjunga yani.
Bwana Bakari, asante kwa muda wako.
Hapo hapo hamna noma.